Idara ya afya ili kuzuia majanga yoyote yanayoweza kuzuka na kusababisha maafa miongoni mwa Wakenya. Wakizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa muungano wa kimataifa wa utetezi wa ufadhili wa afya barani Afrika hapa jijini Nairobi, washikadau wa afya wakiongozwa na Balozi Michael Oyugi wamesema mpango mpya unapaniwa kukuza ufadhili wa afya barani Afrika ulio sawa na endelevu. Oyugi ametaja mamilioni ya vifo vinavyoweza kuzuilika kila mwaka na mzigo wa kifedha wa gharama za huduma za afya kwa familia kwa kuzingatia kikubwa, akitaja kwamba mgomo wa hivi majuzi wa wafanyakazi wa afya nchini kama matokeo ya ufinyu wa bajeti ya afya. Waziri wa fedha nchini Malawi amesema kwamba au amesisitiza umuhimu wa ushirikiano, akitaja ushirikiano wa Malawi na mashirika ya kimataifa, mashirika ya kiraia na sekta binafsi kuwa muhimu katika maendeleo ya afya barani Afrika.
Is coordination and cooperation to avoid duplication and loss of wastage of resources in that respect. So such an opportunity also, like the development we've seen tonight of coming together and forming a coalition, means that coordination will be better in terms of securing resources and also deploying them.
I think it's also a lesson to other African countries, more especially as I said earlier, that African Union leaders made a commitment in 2019 that at the minimum 15% of the budget towards the health sector. So this was reaffirmed. You remember we used to have the 2000 Abuja Declaration of 15%, but in 2019, African leaders sat on themselves. So Kenya being one of the African country, I'm hoping they will take advantage of the coalition.
Some of our partners include the accounting agencies, and within our charter, we have quite a number of measures put in place to ensure that integrity remains key. That is one part that's lacking. Africa loses about $1.2 trillion a year.
But what I normally say, we should invest more in prevention. Prevention, because once we do prevention, we know that we avert any likelihood of any disaster and the rest. And also, in terms of health financing, it's always important to ensure that we have adequate resources so that in case of any eventuality, we have resources available to be able to address any challenges.
Na wakazi wa kaunti